Mtaraka wangu, mtaraka wangu, mtaraka wangu, mtaraka wangu,
Ehe. Kilio iko vipi? Kilio iko msiba kitu gani kwanza?
Mama, kwa mimi Makavu ndo kunifanyia haya.
Takufanyaje?
Mama, Makavu ana mwanamke mwingine.
Ana mwanamke
Yaani hata eda bado haijaisha na inavyoonekana hata mwezi wa uisho anaenda kufunga ndoa.
kufunga ndoa tena? We, haiwezekani. Haiwezekani afunge ndoa kama hivyo. Mwanangu Eda hujamaliza, yeye anafungaje ndoa? Yaani sitokubali swala kama hilo. Nikae tu namwangalia mwanangu anamwacha kiajabu ajabu afu aende akafunge ndoa. Yaani wewe akuchezea afu huko akafunge ndoa akakae na mwanamke mwingine, sio kweli. Hem, piteni kwanza ndani. Wewe afunge ndoa Eda haijaisha. Kwanza anakuachaje kama hivyo?
Watu hawapendi ndoa za watu sasa hivi. Umeliona ile jua linavyowaka? Kila mtu anataka kula kivulini, shoga yangu. Upo sasa, akili kichwani mwako, kaa chini utafakari. Kama yamekushinda, utafute tu njia nyingine ya kufanya, lakini sio kusikiliza maneno ya watu.
Nashukuru rafiki yangu kwa ushauri wako, ila mi kwa jinsi ninavyomjua mume wangu Juma hakuwahi kuwa na mambo kama hayo, na pia hata kwa jinsi nimeshayasikia maneno, lakini pia kwa jinsi ambavyo tunavyoishi hanionyeshi utofauti wowote, hajabadilika wala nini. Kwa hiyo lakini pia nilikuwa nataka tu kusikiliza ushauri pia kutoka kwako. Kwa hiyo pia nashukuru kwa ushauri wako, ila pia nitalifanyia kazi.
Basi haya shoga yangu, maana mimi nilikuwa natoka hapo gengeni naenda huku nyumbani, mara moja moja naye uje unakuja kunisalimia.
Haya, mimi mwenyewe nimetoka huku kuchukua chukua vya mzee kidogo.
Haya shoga yangu, basi tutaonana tena.
Haya, bye, tutaonana.
Haya, poa.
Haya.
Eti afunge ndoa. Mwanangu mimi amfanye kama kinyago. Nitamkomesha. Siwezi kukubali hilo. Mpoteze muda kutoka hapo eti anachukua mwanamke anaoa. Hilo sala kwangu litakuwa gumu sana.
Mama, mimi naondoka hivi.
Unaondoka mwanangu.
Ila nilikuwa naomba muangalie rafiki yangu. Si unajua akili zake na sijua mwenyewe anaweza akajiua bure.
Haya, nashukuru kwa kumsindikiza mwenzio.
Haya, baadaye.
Haya, karibu.
Macho. Watu nilivyokuona. Macho vipi rafiki yangu? Mbona nikimbia kimbia toka jana tuonani?
Majanga tu ndugu yangu. Huwezi amini. Ile hela mimi nilienda kuichukua kweli na niko nayo mkononi kabisa. Sema wakati nakuja nyumbani kwako kukuletea, njiani bahati mbaya nikakutana na mke wangu. Kaninyenga nyenga, kaninyenga nyenga, mwisho wa siku kachukua ile hela. Umeona bwana. Na mimi hapa hata sielewi yani nafanya nini. Na nimepagawa yani hapa yenyewe.
Hivyo na mimi mtoto mdogo yani, ukiniambia ukinipanga napangika. Yaani ukajua kabisa nikutana Makavu na mpanga ndombolo hizi anaelewa. Babu, hela natafuta kwa ugumu.
Ushaelewa sijui eh? Watu wanatafuta hela kwa nini? Kwa ugumu. Sasa usije ukanifanya mimi nichukue maamuzi magumu. Hela sikachukua demu wako. Si umesema kachukua mkeo? Mimi naenda au twende tukachukue.
Sasa twende vipi sasa ndugu yangu? Mimi kwa jinsi ninavyomjua yule matumizi yake yalivyokuwa makubwa. Yaani sasa hivi unaweza kumpata hapa hana hata 100. Makavu. Hivi kwa mimi na wewe jinsi tunavyoishi, mimi kweli ni una imani mimi nishie kukufanyia maisha kama hayo? Eh? Mimi siwezi kukutapeli wewe hata siku moja. Hichi ninachokwambia ni ukweli mtupu. Pesa kachukua mke wangu.
Hello Samantha. Wewe uko wapi udugu wangu? Mimi nimetoka hapa na Aisha mpaka kwa Makavu. Cha ajabu namkuta Makavu anaishi na mwanamke mwingine. Wakati yeye nafasi ilikuwa nayo wewe. Imekuwaje? Sawa, inabidi tuende safari yetu. Maana ile jambo lishamfikia mama yake Aisha na wakirudiana tumefeli. Sawa.
Mume haina maana kujua thamani yangu.
Umeona? Ila sawa. Mimi nakuahidi haitafika ndani ya wiki hii hapa ikuisha. Mimi lako nitakuwa tayari nishakupatia.
Babu, usiletee pigo hizo. Anepa moto kapiga kwenye kifuu, afu mwisho wa siku kifuu kimetoboka, moto umenichoma mkononi. Mimi hela nitatafuta kwa ugumu ndugu yangu ujue. Afu from nowhere tu shemeji si mke wako analeta pigo kama hizo. Mimi sikuelewi ujue macho.
Kwanza usiwe mkali sana ndugu yangu. Alafu usisahau kama mimi na wewe ni marafiki. Tena urafiki wetu kama ndugu. Kwa hiyo hii hela ndogo tu hii shilingi 50,000 sijui hata kama inakuwa laki. Eh? Hatuwezi kugombana kwa sababu hela ndogo kama hii. Wewe mimi niache nikapambane. Mimi nakuahidi yani wiki hii hapa hii haiishi. Mimi nakupa hela yako.
Ushakuona kivi nabadilika roho mimi nakuaje? Poa. Anyway, si umesema wiki mimi napata hela yangu. Sikutafuti, sikupigii simu, ila siku takutale ngi ugeni upo mlangoni kwako pale. Siku hizi hizi si umesema ndani ya wiki nitajua mimi nakuja lini. Ila nikikutana na wewe demu wako si mke wako anaofanya anapenda hela kama NMB, ama zake ama zangu, kama kuchukua chukua hela yako sio yangu mimi. Ushaelewa?
Ndugu wangu.
Bwana, mimi naona mambo kama bado magumu. Maana mtoto wangu mimi kasimamia msimamo wake ule ule. Unajua kukaza kamba. Yaani haelewi, haambiliki. Anakwambia mimi sitaki kusikia tena hilo swala. Kwa hiyo wewe usikate tamaa. Sawa?
Sawa, mimi nimekuelewa. Kama mtu hataki usimlazimishe. Ye kama akashaamua kukataa basi sio riziki. Mimi mwanangu namwacha atapambana na maisha mengine.
Hapana. Usikate tamaa mapema.
Ah, sasa mwenyewe yule mkubwa mzima na akili zake anazo. Utamlazimisha katika kashaamua kukataa?
Hivi we dada, njia yetu hujaiona kote mpaka hujapita mimi nilikopita mimi hapa. Kwani na wewe hivi wanaume wote dunia mzima hujawaona mpaka nilipokuwa nimekaa mimi na wewe ndio ukaja ukajikalisha? Mbwa wewe.
Oh. Kumbe shida mwanaume. Hivi unahisi wewe mwanaume wako ungembeba kwenye chupi hiyo mimi ningempata? Tena we koma ukomae mara 200. Unayaweza eh? Alafu we kilichokutoa kwa mume wako tu, bora ulizika na mume wako ukaona haitoshi, ukatembea na ndugu zake marafiki zake, ukakitembeza ukakitembeza ukakitembeza.
Mimi yule ni mwanangu mimi.
Sawa, nitazidi kuongea naye. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai mama. Mimi ndo mama yake. Sawa? Maana unaonekana macho tu yenyewe yanaonekana kwamba unakata tamaa mapema.
Sawa, ila mimi yule mtu mzima huwezi kumlazimisha. Kwa hiyo haina haja, bora tumwache tu tufanye mambo mengine. Au wewe unasemaje ndugu?
Basi sawa. Kama unaliona ni vema, basi sawa.
Acha mimi niende zangu.
Yalikushinda umalaya tu ukakomea uwezi. Hasa hata nijilimbwase mke mwenzako. Acha nijilimbwase mimi nayaweza. Mimi nayaweza haswa na nayaweza yani. Labda nikwambie kitu kimoja. Yaani suna ndoa inapita.
Na nywele yako hivyo hivyo kama shetani mbwa wewe. Nitokee mimi hapa.
Dada anayataka eh? Ukiyataka utayapata.
Karibu.
Na shida kidogo tu unisaidie. Kwenye ndoa yangu hapakaliki, yani tafrani. Na tatizo kubwa, mwanangu amepewa talaka na mume wake. Na amempa talaka na sasa hivi anaoa, ina maana hata eda hajamaliza anaoa mke mwingine. Kwa hiyo shida yangu imekuja hapa, aachane na yule anayemuoa, aje amrudie mke wake. Ili mradi iwe na amani kwenye ndoa yangu.
Sawa. Mimi nilivyo, nikitaka kufanya kazi yoyote, kwanza lazima nimcheki nataka kushindana naye. Ana nguvu gani? Na mudu au ananimudu? Kama maji ya moto nikiingiza ngunde atoka. Kama na mudu namshughulikia. Sawa. Naomba unisubiri nikachukue zana yangu ya kivita.
Vipi? Mbona upo hivyo?
Hivi Makavu, mbona kama sielewi elewi? Hivi upo na mimi, upo na mtalaka wako?
Mtalaka wangu? Kwani imekuwaje?
Kwa hiyo unajifanya wao hujui. Mbona hivyo swali lako unaniuliza? Hivi bado upo na mtalaka wako eh? Na kwa nini kila nikienda huko ananitukana vikumbo kila kitu kila mimi mke mwenzie? Makavu, sikiza nikwambie. Hamna ambalo unaweza kuniambia mimi nikakuelewa hata siku moja. Labda mimi ambacho nataka kukwambia, kama bado upo na mtalaka wako, mimi nibebe vitu vyangu niondoke. Rudieni na mtalaka wako. Haiwezekani mimi nikienda nje amani sina. Kila mimi akiniona tu nyimbo za taarabu, kila akiniona tu vikumbo kunipiga, kila akiniona tu leo Kasola nipige jiwe. Kama bado upo kwenye mahusiano yako na mtalaka wako, endelea na mtalaka wako. Mimi haiwezekani, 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 haiwezekani. Wewe uliniambia mmeachana. Upo kivyako, upo kivyake. Mimi kabini Lex kwenye ndoa hii ambayo hamna mtu yoyote sasa hivi unakuja unakutana naye ananipiga piga, ananipiga piga nyimbo nyimbo nyimbo. Why?
Huyu mbwa ndiye anayekusumbua wewe.
Eh, ndio huyo huyo.
Huyu kijana ni mharibifu. Alafu kingine tunatakiwa tumfanyie kazi. Sawa?
Sawa.
Kwa hii nyota yake jinsi ilivyo, mimi na mmoja. Na kinga yake huyu 20,000 achale tupu. Sasa cha kwanza tunatakiwa tuhakikishe wanaume wake, ume wake haufanyi kazi. Utakapofanya kazi, ufanye kazi kwa mwanao. Akiingiza labi inanasia, inasimama chupuro, akienda pengine nalala. Sawa? Hii kazi nitaifanya mimi mwenyewe. Sawa?
Sawa.
Na kila kitu kitakuwa kipo sawa. Tumeelewana? Unaweza ukaenda.
Nisikize nikwambie. Yule mimi nishamwacha na ndio maana akaitwa mtalaka wangu. Ila kwa sasa jimbo nalo wewe. Wewe ndo mpenzi wangu na ndio maana tupo hapa. Nakupenda kupita maelezo. Usisikilize kelele. Sawa? Upo na mimi, relax. Achana mambo hayo. Mtalaka mtalaka kila siku utafanya kazi ya kuongea na watalaka tu. Eh? Au uamini kama nakupenda?
Kama mmeachana, kwa nini ananifuata? Kwa nini ananitukana? Kuna kitu ananificha?
Sikia mpenzi wangu.
Sikiza nikuelekeze kitu kimoja. Mimi nabeba vitu vyangu naondoka.
No. Hapana. Ngoja nikwambie. Wewe ndo chaguo la moyo wangu.
Amani sina. Chaguo gani sasa?
Hebu relax bwana. Acha nayo mambo.
Ila hawa wanapendana tena hakati tamaa, Mungu atabariki tena. Oh,
Ni kweli unachoniambia? Sio, ni kweli. Nimemwona mwanamke mwingine kwa Makavu. Nimeshangaa sana nilivyomuona na sio wewe.
Yaani Pinki, tunatakiwa tufanye juu chini bila kuchoka. Kama tumeweza kumuondoa mke wake, kwa nini mwanamke tu mwingine aje kuingilia penzi langu eh? Eti
Sawa, mimi nakusubiria wewe, sijui unafeli wapi.
sasa inabidi turudi kwa mganga ili mimi niwe na Makavu.
Mtaraka wangu, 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 mtaraka wangu. Haina maana kujua thamani ya mume, haina maana kujua thamani yangu,